Sana. Ndugu katibu mkuu, ndugu viongozi mbalimbali mliopo hapa, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wengine ambao hamna vyama, lakini na rafiki zangu mliotumwa kuja kusikiliza, karibuni. Maana najua wao walishindwa kufanya mkutano asubuhi, kwa hiyo mchana huu wamejaa na vidonge vipo vya kutosha. Niseme nisiseme? La kwanza, nimekuja Arusha siku tatu nne zimepita. Kwa hali nilivyoiona, hakuna namna, kesho lazima walale chali. Tumeshinda. Hakuna namna, watu wameshaamua, wanachagua Chama cha Mapinduzi. Tumefanya kampeni kwa amani kwa muda wote, hatujaona vurugu. Sasa wito wangu wa kwanza, wakubali kushindwa kama ambavyo tumefanya kwa muda wote bila fujo. Na kesho namuomba rafiki yangu Lema, baada ya kumshinda nitamnunulia nyama ale atulie. Kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Tusipelekane kwenye mambo mengine yasiyofaa. Tuwaruhusu watu watimize demokrasia yao. Wameshaamua Mbise ndio diwani wao kwenye kata hii. Kwa hiyo salamu yangu ya kwanza hapa, na kwa sababu mkutano huu unaonekana nchi nzima, kata nyingi Chama cha Mapinduzi utachukua kama sio zote. Sasa wapinzani wakubali kwamba ngoma hii imekuwa nzito kwao, ngoma mpango mzima watu wanachagua Chama cha Mapinduzi. Kubali la kwanza. Na la pili ni waombe akina mama, nendeni mkapige kura, mambo yako sawa sawa. Salamu yangu ya mwisho, maana mkutano wa katibu mkuu sio wangu leo, nimekuja kusalimia tu. Tunakwenda kupiga kura kesho. Ushabiki wote uishie leo saa 12 jioni. Kesho tunakwenda kufanya uamuzi wa maendeleo yetu, sio ushabiki. Ushabiki tunauacha leo saa 12 jioni. Peoples, sijui yena, sijui vitu gani, vyote viishie leo. Kesho unabaki wewe na kura yako na maendeleo yako kwenye kata yako. Sasa acha kufanya mzaha. Unaenda kumchagua awe na sifa tano zifuatazo. La kwanza, tunachagua mtu tunayemjua. Mbise tunamjua. La pili, tuchague mtu ambaye na yeye anatujua. Mbise anatujua vizuri. La tatu, niseme nisiseme? Chagua mtu anayejua matatizo yetu. Mbise amefanya kazi kwenye mitaa ya kata hii, anajua kata hii vizuri, anajua changamoto zetu. Ya nne, sikize vizuri, hizi sifa mbili za mwisho za muhimu sana. Ya nne, tuchague mtu anayejua majibu ya matatizo yetu yako wapi. Acha kuchagua tu. Wako watu wanadhani majibu ya matatizo ni kuandamana na kupiga kelele barabarani. Hapana. Tunataka mtu anayejua majibu ya matatizo yetu. Umeelewa? Sifa ya mwisho ya muhimu.
Chagua mwingine, simu haipokelewi, hodi haipokelewi, majibu hana, unabaki unarudisha kata yako. Sifa ngapi? Mtasahau. Ya kwanza, tuwe mtu tunaye. Ya pili, awe mtu anaye. Ya tatu, awe ni mtu anayejua changamoto. Ya nne, awe anajua wapi pa kupata majibu ya changamoto. Ya tano, awe ana uwezo wa kwenda akapiga hodi, akafunguliwa, akapewa mradi wa maji, mradi wa barabara, mradi wa soko, mradi wa zahanati, mradi wa afya na mambo mengine. Tulishamaliza uchaguzi 2015. Kama kuna makosa tuliyafanya kwa sababu ya upepo, makosa yale hatutakiwi kuyarudia. Mwenye serikali yake kwa miaka 5 anaitwa Magufuli, mwenzake mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, mwenzake diwani wa CC.
Safi sana.
Kwani kuna haja ya kuendelea kusema?